Bwana amekuwa mwema, ametupatia tena asubuhi nyingine, jina lake lipewe sifa. Leo tuna kipengele kinachosema Sabato dhidi ya mashaka. Sabato dhidi ya mashaka. Na wiki hii tunajifunza ile amri ya 4 katika amri 10 za Mungu inayosema kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8, Biblia inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa nini? Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri hii inaamrisha kukumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, lakini pia inaeleza habari za kazi zitafanywa kwa muda wa siku sita, lakini siku ya saba inaeleza ni Sabato ya Bwana Mungu. Siku hiyo, tofauti ya siku hiyo na siku zingine, kazi hazitafanywa. Hazitafanywa na nani? Hazitafanywa na wewe unayeamrishwa, lakini pia hazitafanywa na watu wote walio kwenye nyumba yako. Kama nirudie hii, wote walio kwenye nyumba yako. Kwa nini? Mungu anatoa sababu. Mstari wa 11 anasema yeye aliumba, alifanya uumbaji kwa muda wa siku sita, lakini siku ya saba Mungu alistarehe. Na hivyo Mungu anatuelekeza hapa kwamba ni Mungu anayepumzika. Tunamwabudu Mungu anayepumzika. Tunamwabudu Mungu aliyeumba alafu akapumzika. Ukisoma Kutoka sura ya 20 mstari wa 2 pale tuliishia jana, panasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anawaeleza Waisraeli katika mlima Sinai. Mungu anapokutana na wana wa Israeli katika mlima Sinai, Mungu anaeleza kwamba amewatoa katika nyumba ya Farao, nyumba ya utumwa. Waisraeli wanapokuwa katika mlima wa Sinai, wanakuja kutambulishwa kwa Mungu aliyewaokoa. Mpaka hapo Sinai walikuwa hawajawahi kusikia sauti wala maelekezo yoyote ya Mungu aliyewaokoa. Na wanapokuwa mlima Sinai, hawa Waisraeli wana kumbukumbu ya Misri, wanamkumbuka Farao ambaye Misri aliitwa Mungu. Farao aliitwa Mungu kule Misri, lakini sifa ya Mungu Farao ilikuwa ni kutokuridhika. Farao alikuwa ni mungu wa Misri asiyeridhika, akiongozwa na miungu ya kule Misri. Ndio maana mstari wa 3 wa Kutoka sura ya 20 unasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Miungu ya Misri ni miungu yenye mfumo usioridhika, ni miungu yenye mfumo wa kufanya kazi bila kikomo. Wakiwa mlima Sinai, Waisraeli wanakumbuka mapiramidi ya Misri. Piramidi la Misri, yale mapiramidi yalijengwa katika mfumo wa prism. Sasa kama tukiongea prism hapa nitaeleweka. Ni umbo ambalo chini ni pana, lakini linavyopanda kwenda juu linazidi kuwa jembamba, na juu kabisa kileleni limechongoka. Mapiramidi yaliwakilisha utawala wa Misri, ambao utawala wa Misri ulikuwa na mfumo kwamba watu wako chini ya utawala ni wengi na wanafanya kazi bila ukomo.
kwa ajili ya kuwastawisha watu wachache waliokuwa katika mfumo wa kiuongozi juu, ambao starehe yao ilipatikana kutokana na watu wa chini kufanya kazi bila kupumzika. Wakiwa pale katika mlima wa Sinai, Waisraeli walikumbuka utawala wa Farao wenye mashaka yasiyoisha ya uzalishaji. Wakiwa mlima Sinai, Waisraeli walikumbuka Farao asiyekuwa na imani na ardhi ya Misri iliyokuwa na rutuba nyingi, licha ya kuwepo mto Naili uliokuwa na maji mengi, katika vijito vyake kulikuwa na rutuba nyingi, lakini Farao kamwe hakuwahi kuridhika na aliwatumikisha raia wake. Wakiwa mlima Sinai, Waisraeli wanakumbuka nini? Wanakumbuka nchi ya Misri iliyowafanya raia wake kuwa watumwa wajengao ghala kubwa za kuhifadhia nafaka bila kupumzika. Ndio maana nakuletea ujumbe huu wiki hii nikikwambia mpendwa, Mungu anapoleta amri yake ya nne akikwambia siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato na kazi zisifanywe. Mungu anajitambulisha kwa Israeli na Mungu anajitambulisha kwako leo akikutaka umtegemee yeye, maana yeye ndiye atoaye pumziko na maisha yanawezekana katika kuegemea kwake. Waisraeli walikumbushwa kwamba siku ya saba waegemee kwake, kazi zisifanywe, mambo yote yapumzike, vitu vyote, miendo, mifumo yote ya uzalishaji isimame, ili wapumzike upande wake na waweke maisha yao mikononi mwake, maana yeye ndiye awezaye kutoa mibaraka na kuwasaidia watu wake. Na hivyo mpendwa, kama bado hujaanza kuishika Sabato, bado hujaanza kuitunza Sabato, nikupe wito asubuhi ya leo, unajikosesha utegemezi wako kwa Mungu. Maana Mungu anakomboa watu kutoka kwenye utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa kufanya kazi bila kupumzika, utumwa wa kutumikishwa na maisha, na anatupatia pumziko la kumtegemea yeye maishani mwetu. Katika kumbukumbu hizo, Mungu anatangaza kuwa ndiye aliyewakomboa na kuwatoa katika nyumba ya utumwa usio na pumziko wa Misri. Tamko la amri ya saba, tamko la amri ya Sabato linawakuta Waisraeli katika mshangao. Wanamshangaa Mungu, Mungu aliyewakomboa. Huyu ni Mungu wa aina gani? Maana miungu ya Misri iliwatumikisha bila kupumzika, lakini Mungu huyu anajali kiasi cha kuamuru pumziko maishani mwao. Wanashangaa kwa sababu Farao na miungu yake waliamua kazi za daima ili wabakie kileleni, lakini Mungu kamwe hategemei kazi za binadamu ili aitwe Mungu, bali yeye anawaamuru wanadamu wakusanyike mbele zake, wamwabudu na wapumzike. Misri ikiwa na mashaka ya kuporomoka kwa uchumi, watu wakipumzika, Mungu anatangaza pumziko ili kuondoa mashaka na kujenga matumaini katika Mungu na uumbaji wake. Kuishika Sabato ni kuweka matumaini katika Mungu na si katika uzalishaji na uwekezaji usio na kikomo. Fanya kazi siku sita, wekeza kwa Mungu katika matoleo, wekeza kwa Mungu katika muda wako. Pumzika mpendwa, uwe na kiasi katika mambo unayoyafanya. Hayo mengine, Mathayo 6:33 inasema utazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na haya mengine utazidishiwa. Naomba nikutie moyo asubuhi ya leo, mwana maombi wasemezana na Mungu. Wote wanaoishika Sabato, sikiliza nikwambie, ni wafanyakazi wa siku sita, lakini kazi zao zina ukomo. Ni wawekezaji wa mali, lakini uwekezaji wao una ukomo. Naomba nikuulize kidogo mpendwa uliyekuja kwenye maombi asubuhi ya leo. Je, Unawekeza katika Mungu? Unafanya matoleo kanisani kwako? Unarudisha zaka na sadaka? Au mali yote Mungu amekupa wewe umeishia kwenye kuwekeza kwa ajili ya kesho yako, na umesahau kurudisha zaka na sadaka, na umesahau kuwekeza mbinguni? Wewe unawekeza duniani mali zote kiasi kwamba unasababisha mhemko na mashaka ya maisha haya yanakutawala, na unasahau kuweka pumziko mikononi mwa Mungu. Asubuhi ya leo nakutia moyo kwamba wekeza mbinguni, weka maisha yako kwa Yesu, rudisha zaka na sadaka kamili, uwekeze mbinguni, pumzika mbele za Mungu. Matumizi na mambo yote yanayotaka fedha maishani mwako kamwe hayataisha, kila siku yataongezeka. Dawa yake ni kupumzika na kuwekeza kwa Mungu kwanza, nayo mengine utazidishiwa. Kutoka sura ya 20, nirudi kwenye amri hiyo ya 4 ya Sabato. Kutoka sura ya 20 mstari wa 11 unasemaje? Unasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Na hiyo kwa hiyo Bwana Mungu akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Ukienda Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, sikiliza maneno yanavyosema katika Biblia. Mwanzo 1:2 inasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Unajua hii dunia iliumbwa kutoka wapi mpendwa? Sikiliza vizuri hapa, sikiliza vizuri. Sababu ya Mungu kuamuru pumziko la Sabato ni ipi? Mungu alipokuja duniani kuanza uumbaji, dunia hii ilikuwa katika machafuko. Kiswahili chako kimetumia lugha kidogo rahisi, kinasema kwamba kulikuwa na utupu, alafu kulikuwa na ukiwa, kulikuwa na giza. Lakini Biblia ya lugha yenyewe inasema kulikuwa na machafuko. Dunia ilikuwa na machafuko, maji yalikuwa yamejaa kila mahali. Lakini ukiachilia maji kujaa kila mahali, kulikuwa na giza nene lisilo hata na nyota moja. Lakini ukiachilia giza nene, kulikuwa na shida ya machafuko na ghadhabu za hapa na pale. Lakini Mungu anapoingia kwenye hayo machafuko na huo uchafu, Mungu anatulia juu ya vilindi vya maji. Mstari wa pili tunasoma Mwanzo 1, Roho ya Mungu ilitulia juu ya maji, na Mungu akaingia kwenye hiyo chaos au machafuko, akaumba, akatuliza hiyo chaos, akatuliza machafuko, akaumba. Na baada ya uumbaji, Mwanzo 1 mstari wa 31, baada ya uumbaji Mungu anasemaje? Anasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichofanya na tazama ni chema sana. Mungu alipoumba, machafuko yakatoka na dunia ikawa mahali pema sana pa maisha ya mwanadamu kuendelea. Na kutia moyo mpendwa, unapitia machafuko ya aina gani? Unapitia chaos ya aina gani? Unapitia katika shida za aina gani? Muite Mungu atoaye pumziko, muite Mungu apumzikaye, muite Mungu aumbaye, muite Mungu akomboaye, muite Mungu aponyaye. Yawezekana uko kwenye machafuko ya magonjwa, uko kwenye machafuko ya uchumi, uko kwenye machafuko ya mahusiano, uko kwenye machafuko ya ajira na utumishi. Muite Mungu apumzikaye, muite Mungu atoaye machafuko, na Roho wake atatulia katika maisha yako. Na Mungu atakapoanza uumbaji, uumbaji ukikamilika maishani mwako, atatamka maneno ya Mwanzo 1:31, tazama kila kitu kimekuwa chema maishani mwako. Pumzika, ishike Sabato, amri ya 4. Acha parara, acha mashaka, acha kukimbizana na maisha, pumzika miguuni pa Yesu. Yeye anatoa Anatoa machafuko na analeta amani maishani mwetu. Na kutia moyo mpendwa, pumzika, toa maisha yako mikononi mwa Yesu. Ishike amri ya 4 ya siku ya Sabato, ukaachane na mikimbizo yote ya maisha, upumzike miguuni pa Yesu. Tunamwabudu Mungu asiye na mashaka. Sabato ni kiua sumu, wazungu wanasema antidote, ya kutoridhika na mashaka juu ya maisha na mali. Sabato ni kiua sumu. Naomba haraka haraka nisome hii Zaburi ya 104, Zaburi ya 104 mstari wa 27 na mstari wa 28. Isikilize hii Zaburi, ni nzuri, itakutia moyo asubuhi ya leo. Zaburi ya 104 mstari wa 27 anasema, hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake. Wewe uwapa wao wanakiokota, wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Nikutie moyo asubuhi ya leo, chakula, mavazi, maisha yetu yanapatikana katika mkono wa Bwana. Pumzika mpendwa, acha kukimbizana na maisha ya dunia hii. Naomba nimalize kwa kusema haya. Sabato ni amri ya amani kutoka kwa Mungu kuja kwako na wanaokuzunguka. Kama Farao, mifumo ya Misri na uchumi unaotegemea watu kufanya kazi masaa yote bila kupumzika. Sabato inapoingia kwenye mfumo huo wa maisha yako unaotegemea uzalishaji na mali, Sabato inatangaza kufunguliwa, kufunguliwa. Amri ya Sabato ikiwa itachukuliwa katika uhalisia wake, ni kinga yetu dhidi ya mashaka tuliyo nayo dhidi ya maisha na uzalishaji. Njoo upumzike, uketi na Mungu apumzikaye, ukiachana na miungu isiyojua kupumzika ambayo inategemea ustawi katika uzalishaji wa kila siku usioisha. Je, mpendwa, naomba nikuulize hili swali ninapomaliza somo la leo asubuhi. Je, mpendwa, unapata changamoto kuitunza Sabato? Kwa sababu ya ajira yako, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya majukumu yako, kujitafuta, ugumu wa maisha. Kuna jamaa yangu mmoja nilikwenda nikamuuliza, rafiki, mbona unafungua duka wakati ni saa ya ibada na watu wamekuja kusali? Akaniambia hao waliokuja kusali wameshajipata, mimi bado najitafuta na hizo sina siku ya kupoteza kutafuta maisha. Kama unapata changamoto ya kutunza Sabato na kupumzika kwa sababu ya aina ya ajira ulionayo, kwa sababu ya hayo yote niliyoyataja, ugumu wa maisha, majukumu, ujue unapambana na machafuko ya miungu ya dunia hii na mifumo ya serikali zake. Amua leo kujinasua katika kumtegemea Mungu apumzikaye, ili upate pumziko na amani ya moyo. Narudia, amua leo kujinasua katika kumtegemea Mungu, kwa kumtegemea Mungu, Mungu anayepumzika, ili upate pumziko na amani ya moyo wako, ili matatizo na mashaka yaondoke maishani mwako na uachwe ukiwa umetulia kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.